Kwa mdogo hivi.
Tizama mbele yetu Mungu, kiko chakula tunaenda kukila wakati huu. Mfalme wa ajabu, unajua wakati sisi tunakula ugali hapa, tunajua kabisa yako maeneo mengine wanakula chips, maeneo mengine unakula wali, mengine pilau, lakini Mungu hatubishi kwa sababu umetokea ugali. Lakini mfalme, tunajua wakati sisi tunakula hii hapa, hii magurumeru wanaita hii mboga ya majani, Mungu yako maeneo watu wanagonga nyama wakati huu. Mungu, hatumlaumu mtu kwa sababu umesema Mungu asiyefanya kazi na asile. Labda hatujawajibika, ndio maana tumestahili kula ugali na mboga ya majani. Lakini pamoja na hayo yote Mungu, bado tutashukuru. Mungu, tizama mahali hapa tuko watu watano, ugali ulioko mbele yetu sijui kama utatosha. Zamani ilizoeleka wamama sio watu wa kula kula sana, ni watu ambao wakati wa chakula wenyewe wanakaa pembeni, I'm very tired, sili nimeshiba. Lakini wakati huu mama, tumekuwa na kizazi ambacho wamama wanakula kuliko sisi wababa. Mungu, ninaomba ufunge vinywa vyao watu, kama ufungi punguza ukubwa wa vinywa vyao ili angalau wakati tunakula Mungu isionekane pia, kwa sababu kikawaida kisayansi wanasemekana wamama ndio wanaweza kula.
Sasa mdogo wangu, likizo yangu imeisha.
Ndiyo.
Kwa hiyo utabaki hapo peke yako na mtoto.
Ndiyo.
Chukua hii hela ya kula, hakikisha umeshiba na mtoto ameshiba. Sawa eh? Haya.
Tulia.
Na wewe.
Kwani dada inatosha?
Haya, ongezea na hii. Alafu sasa kwa haya. Natosha eh? Haya baby.
Haya, asante.
Haya. Wewe nini unafanya hiyo?
Dada, nimeonja hela nimeona hazina ladha, nikaamua nikatie kachumbari.
Alikwambia ile zinaliwa ni nani mdogo wangu?
Si umesema hela za kula?
Na zile za chenchenche ziko wapi?
Nimeisha mpa mtoto kazila kashushia na maji.
Yesu.
Hilo una meno makubwa.
Hilo ndo maana hujui kucheza.
Ndio maana una pua kubwa.
Hilo ndo maana hujui kupaka makeup.
Jamani. Ndio maana una kibamia.
Sasa ndo nini kaniambia pale? Sawa, kaniambia ni ukweli ninao akibamia sawa. Ila sasa nadhani ukweli nilikuwa siyataki mimi.